Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni tarehe mosi ya mwezi Septemba 2022. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 11. Makutano walipomsonga Yesu wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simioni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simioni, "Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki." Simioni akamjibu akamwambia, "Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu." Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simioni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akasema, "Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana." Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Na kadhalika Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simioni. Yesu akamwambia Simioni, "Usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu." Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Neno la Bwana. Kutoka somo la Injili ya Luka sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 11, tumesikia Yesu akiwafundisha watu kando ya ziwa Genesareti. Tunasikia makutano akimsikiliza Yesu. Pia somo la Injili ya Luka ile aya ya 4, hata walipokwisha kunena alimwambia Simoni, "Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu mvue samaki." Simioni alimshangaa Yesu kumwambia tweka mpaka kilindini avue samaki, kwa sababu ilikuwa ni mchana na usiku wamekesha bila kupata kitu. Kawaida kwa wavuvi, muda mwafaka na unaofaa kuvua samaki ni muda wa usiku. Hali Simoni akiwa na imani alitweka mpaka kilindini kama alivyoelekezwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaambiwa walipata samaki wengi hata vyombo vyao viwili vilikaribia kuzama. Simoni Petro kwa kujawa na imani na unyenyekevu, kwa kupokea maelekezo ya Bwana wetu Yesu Kristo, baadaye kabisa huyu Simioni anakuja kuitwa Simoni Petro na baadaye anakuwa khalifa wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Injili ya Luka sura ya 5 aya ya 6 tunaambiwa walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika, vyombo vyao vikajaa samaki hata kukaribia kuzama. Katika safari ya maisha yetu hapa duniani, Tunapitia changamoto mbalimbali na vipindi mbalimbali, vipindi vya furaha na huzuni. Je, ni mara ngapi tumekuwa tayari kuwashirikisha wenzetu furaha zetu, mafanikio yetu na karama zetu tunazojaliwa na Mwenyezi Mungu pasi mastahili yetu? Kama alivyofanya Petro baada ya kuvua samaki wengi, anawaalika wenzake chombo cha jirani, nao wanakuja kushirikiana katika kuwavua wale samaki. Baadaye, kama vile alivyofanya Simoni Petro baada ya kuwa amepata samaki wengi, mafanikio na furaha yake anawashirikisha wavuvi wenzake ambao walikuwa chombo jirani. Nasi katika maisha yetu tunaalikwa kuwashirikisha wenzetu mafanikio yetu, juhudi zetu, karama zetu mbalimbali anazotujalia Mwenyezi Mungu pasipo mastahili yetu. Tumwombe Mungu atujalie fadhila ya unyenyekevu, utii na imani. Tujaliwe kufahamu mapenzi ya Mungu, kupokea mapenzi ya Mungu na kuyatimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Joakim Tumaini, frateri wa Jimbo Katoliki la Singida.